Karibu kwenye update za entertainment na twende kwenye story ambayo inamhusu H Baba, mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni influencer wa kundi ama record label ya Konde Gang. Sasa H Baba baada ya kujiunga na Diamond Platnumz, na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza H Baba anasema tangu aondoke kwenye lebo ya Konde Gang, kiwango cha kimuziki cha lebo hiyo kimezidi kudidimia siku hadi siku, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mtu kinara kuiendesha na kuipa nguvu lebo hiyo. Anasema kipindi yupo Konde Gang, moja kati ya vitu ambavyo alikuwa akivipigania ni pamoja na nguvu ya lebo hiyo kushine, kwa maana ya kuboresha baadhi ya vitu. Lakini anasema moja kati ya vitu ambavyo vimeifanya lebo hiyo kushuka chini ni kutokuwa na usimamizi mzuri wa lebo hiyo, na akitoa lawama nyingi kwenda kwa Harmonize na kuzungumza kwamba hata wasanii ambao wameweza kuondoka kwenye lebo hiyo basi wamechangiwa kwa kiasi kikubwa sana na Harmonize kushindwa kuwa manage. Sasa pia akaenda mbali na kuzungumza kuhusiana na Anjella. Anjella ambaye hivi sasa ana nyimbo mpya ambayo imetoka na inafanya vizuri. Anasema Anjella pia katika moja ya interview yake ambayo alifanya baada ya kuondoka Konde Gang, kama angezungumza mambo yote basi ingekuwa ni historia tofauti, kwa maana angeweza kumchafua Harmonize, lakini kitendo cha Anjella kuficha vitu vingi ambavyo aliweza kufanyiwa na Harmonize. Hii ni kwa mujibu wa H Baba.